My love, naomba nikuache na hiki leo. Kamwe kwenye huu ulimwengu usije ukajichanganya ukamwamini mtu, yani kumtegemea mtu kupitiliza. Yani bora ujitegemee wewe, usije ukamtegemea mtu wala usije ukategemea kitu kwenye hii dunia, kwa sababu dunia haitoacha kukusurprise, haitoacha kukudhalilisha, kukuprove wrong. Dunia haitoacha kufanya hivyo. Na kitakachokuwa kinasababisha hivyo vitu ni Mungu. Mungu atakufanya yani wewe yani iko kitu unachokiamini, huyo mtu unayemwamini. Relax my love. Yani kitu pekee ambacho unaweza ukakifanya kwenye hii dunia, kitu pekee ambacho unachoweza kukitegemea kwenye hii dunia ni huyo Mungu tu. Yani huyo uwaga hakudisappoint. Huyo anakuwaga hawezi kukufelisha kwa namna yoyote ile. Yani unakuwaga uko, yani lazima kuna amani, kuna imani unakuwaga nayo, kuna hali ya kujiamini ambayo yani unaweza ukahisi kama dunia ni ya kwako. Hakuna chochote wala yoyote anaweza akakufanya chochote kwenye hii dunia. Kwa sababu hao watu ambao unasema unawaamini kiasi hicho, hao pia ni binadamu my love. Hao watu ambao unawategemea, hao ni binadamu my love. Hao ni binadamu kama wewe, eh? Yaani kwa namna yoyote ile ni binadamu. Kama unamtegemea yeye, leo anaweza akapata na kesho akakosa, lakini Mungu huwa akosagi. Eh? Kwa nini usimtegemee yeye ambaye huyu ambaye asiyekosa, lakini kwa nini unamtegemea mwanadamu? Huyu mwanadamu leo yupo, kesho hayupo, lakini kuna huyu Mungu. Huyu Mungu yupogi tu yeye, always yupogi tu yeye. My love, hebu amka. Amka. Ha? Yani endapo utakuwa una shida yoyote kwenye hii dunia, embu mfesi yeye, alafu uone vile utakavyoserereka na shida yako. Kwa sababu hivi vitu ni yeye, haya maisha ni yana changamoto. Kama ulivyokuwa mdogo, ulivyokuwa unakuwa, unaenda stage 1, stage 2, stage 3, unazaliwa, unakaa, umepiga chafya kidogo, umeumwa kihoma kidogo, umesimama, umesimama, umeanguka, mara umepigiza, ume nini, mara umeumwa bichwa, umeumwa nini, kidogo tena unaanza kutembea, unaanza kukimbia. Kuna changamoto ambazo watoto pia wanazipitia katika ukuaji wao. Basi na sisi wanadamu iko hivyo hivyo. Hakuna tofauti yoyote. Kwamba tofauti ni kwamba stage. Na kila tunapomaliza, tunapotoka kwenye stage moja kupanda kwenye stage nyingine, lazima hapa katikati kuna kachangamoto tu. Yaani kuna kakitu tu Mungu atakuletea ili uweze kutoka kwenye stage ile kupanda stage nyingine. Lakini endapo ile changamoto hautoifanya vizuri, au akatokea mtu ambaye anakupenda, eti yeye yule mtu unayemtegemea akaja akakusaidia kwenye hiyo challenge yako, hiyo changamoto yako, hilo game lako la maisha, kwa mtu kujifanya kwamba anakupenda sana, my love, utabakia hapo hapo. Hamna stage ambayo utakayopanda, hamna hatua utakayoipiga, kwa sababu wewe ni mtegemezi. Huwezi ukajifanyia we mwenyewe, yani huwezi ukajisimamia, huwezi ukadili na changamoto yako wewe na Mungu wako. Unategemea watu, unategemea mtu awezi kukufanyia, unamtegemea mpenzi wako ambaye ni kipenzi chako, sijui ni mzazi wako au ni mtoto wako au ni mama yako, sijui mzazi wako, yani unamtegemea sijui mumeo au mkeo, yani you are out of your my love, utabaki hapo.
Mark my words. Yaani hakuna hatua utakayopiga utajiona mbona mimi sipigi hatua siku zote? Mbona kwa nini mimi niko hapa hapa? Kwa nini wenzangu wanaenda mimi siendi? Kwa sababu utaenda wapi? Where? Huh? Wapi unataka kwenda? Wapi? Wapi ambapo utaweza wewe kwenda? Wakati wewe ili kutatua changamoto za kwenye maisha yako unategemea mtu aweze kukutatulia. Unategemea watu waweze kukutatulia shida zako, na unategemea watu. Unategemea vitu.